Mwalimu, si uwaambie wanakuja na hela tuition ili tuwege tunakula.
Hapana Mafuru, mimi baba yako ninaye malengo ya kutengeneza familia.
Familia gani sasa na wakati mnadanganyana tu?
Ewa. Ah, Mafuru. Jamani karibuni.
Hivi we mwanaume unajisikiaje kama ukilelewa familia na mwanaume mwingine? Uwezi ukatafuta kazi ya kufanya, maana nakuona unaingia unatoka, kuingia na kutoka, hamna la maana unalolifanya hapa nyumbani.
Yaani nyewe mmeshindwa kwenda shule, muko hapa mnatetemeka. Tena nyewe ndo mtakuja kwa wachezaji maskini. Kama mnataka kupiga hela chezeni hivi.
Wewe hujasoma mpaka sasa hivi ndio maana uko hapa.
Ah, tuku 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 tu. Ai, etu. Ah. Sasa hivyo ndo vitu vyangu vyenyewe sasa. Mambo ya kwenda shule, shule wapi na wapi? Ah.
Kama vipi yule mwanamke mfukuze tu. Umfukuze ili mimi niwahi kuja kwako.
Nilijua! Yaani nilijua sister, nishakwambia kitambo. Tafuta mwanamume mwingine. Huyu sio mwanamume, unaona sasa?
Shuka tutembee.
Kenge ni umoja. Je, kwa wingi? Mimi nikajibu makenge. Lakini we umekata.
Anifa mke wangu, huko nakoenda ndiko nakotoka sasa hivi. Hakuna chochote utakachokipata.
Mpuzi mkubwa wewe. Yaani kila siku baba anahangaika kutoa hela, wewe hutaki kwenda shule unakuja unajificha hapa vichakani.
Na kwanza mimi kazi nitaipata wapi? Nitatafutia wapi? Eh? Ambacho tunakusii mwanangu Mafuru, zingatia sana elimu na uzingatie elimu kweli kweli. Sawa mwanangu?
Bora ukipata hela usinywe bia baba.
Umepata wapi ujasiri wa kumpiga mume wangu kiasi hiki?
Jitokeze tu nikuone. Jamani, watu wana choyo. Yaani umezunguka hata hakuna mtu alionipa hela nikanywe chai. Ah!
Mbuzi kwa Kiingereza anaitwa goat, kwa Kiswahili anaitwa paja. We umekata.